Kaburi moja mbele yangu ninaye Dosa Yanga, tunaangazia mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Dosa, heri.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, niko vizuri.
Upo.
Lakini vile vile pia niwashukuru sana wanahabari. Niwashukuru mashabiki zangu, ndugu zangu, baada ya kuniombea dua, baada ya kunisogeza kwa hatua moja mpaka nyingine kuelekea kumaliza lile jambo.
Ah, okay.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, jambo limepita salama, nimeitumikia saba salama, niko huru sasa.
Uko mwepesi hadi kooni.
Vijana oeni. Vijana oeni.
Ulipotea hapa mdogo wangu.
Nilipotea kwa sababu nilikwenda kufanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu analipenda. Jambo ambalo linamtoa kijana kwenye uhuni kuja kwenye ubinadamu. Nikimaanisha ni jambo la ndoa, nimelimaliza salama. Lakini lazima nikiri niliwamisi sana wanahabari. Kwa namna moja ama nyingine nimefurahi sana leo kukutana na nyinyi. Imani yangu kuna jambo jema, imani yangu kuna mambo mazuri ambayo tunapaswa kuyazungumza leo kuhusiana na mpira wetu wa miguu.
Huko kabla sijataka kwenda mbali, watu wanasema bwana wewe Dosa umemuiga bwana Ali Shaban Kamwe kwenye lile jambo ambalo alilifanya. Ni kweli kuhusu hilo?
Jambo la ndoa. Kwanza nimpongeze afisa habari wa Yanga ambaye ni kama msemaji wetu, msemaji wangu Ali Shaban Kamwe, msemaji wangu.
Msemaji wako.
Baada ya kutoka kwenye uhuni na yeye ameamua kwenda kwenye ubinadamu uliokuwa sawa sawa. Nimwombee kwa Mwenyezi Mungu ampe utulivu kwenye ndoa yake. Nimwombee Mwenyezi Mungu ampe subra kwenye ndoa yake, kama vile Mwenyezi Mungu alivyosema, oweni mpate utulivu, basi inshallah Mwenyezi Mungu atampa utulivu Ali Shaban Kamwe. Na maana Ali Shaban Kamwe siku zote kwa anaongea kwa hajaoa.
Hajaoa.
Tuendelee mbele.
Aha.
Anasema inasemekana, lakini wewe baada ya kumuona kafanya vile, wewe ndo ukaamua kufanya hivi.
Mimi nimeoa siku 5 kabla ya Ali Shaban Kamwe kuoa. Tafsiri sahihi ni maji yamefuata mkondo. Kwa hiyo nimpongeze sana Ali Shaban Kamwe kwa kufanya jambo hilo, na vile vile namuombea baraka. Lakini jambo lililonifikirisha zaidi kwenye ndoa ya Ali Shaban Kamwe ni baada ya Ali Shaban Kamwe kukabidhiwa mke, lakini kijana wake, mfanyakazi wake, mfanyakazi mwenzake wa idara ya habari kuangua kilio cha kupitiliza. Jambo kama kwenye kikao cha wanaume kimetufikirisha sana, lakini pia tuseme kuna haja ya kumwombea kijana yule, Mwenyezi Mungu ampe subra, Mwenyezi Mungu ampe utulivu, lakini Mwenyezi Mungu amkinge kwa mabalaa ambayo pengine yanamwandama nje ya mambo yake anayofanya.
Kipi kimekufikirisha hapa?
Kilichonifikirisha ni kijana wa kiume kuoa na kijana wa kiume mwingine kulia. Ndoa ni furaha kama dini inavyosema, ndoa ni baraka kama dini zinavyosema, lakini hata imani zetu za mila na desturi pia zinatafsiri ndoa ni jambo la baraka. Kuoa, kwa hiyo mtu anapooa lazima watu wafurahi, sio watu walie. Pangekuwa na msiba angekuwa amelia, tusingeshangaa sana. Lakini tusibezi sana hapa kutokana hatupo kwenye mambo haya. Tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza masuala ya mpira wa miguu. Usajili unasemaje?
Sajili sio mchezo kaka. Watu sio poa hapa. Mambo ni mengi yamepita hapa. Najua ulikuwa umejifungia, sio ulipata fursa ya kuona au tukuhesabie?
Unaweza ukanihesabia.
Aha.
Lakini kabla ya kunihesabia, nichukue pia fursa hii kuipongeza timu ya taifa, Taifa Stars. Nichukue fursa hii pia kumpongeza Abdul Salim Sopu, anaitwa hivyo.
Abdul Suleiman.
Lakini pia nimpongeze anayesemekana ni mchezaji mpya wa Young Africans Mohamed Hussein Tshabalala kwa kutuhakikishia ushindi muhimu kwenye siku muhimu, kwenye tukio muhimu, kwenye mashindano muhimu, nikimaanisha ya CHAN. Mungu ambariki sana na Mungu aibariki timu ya taifa, Taifa Stars. Imani yangu tutashinda, imani yangu tutavuka, na imani yangu tutaweza kubeba kombe la CHAN. Mungu abariki Watanzania wote.
Bwana, tukitoka huko turejee hapa katika ardhi ya Tanzania kwenye vilabu vyetu pendwa vya Simba na Yanga. Inasemekana mpaka hivi sasa watu wako Misri, lakini mchezaji bado hajawasili kwenye viunga vya mazoezi. Wakimpigia simu zake zinaita tu wala hazipokelewi. Meneja location inaonesha Yuko Jangwani, mchezaji location inaonesha yuko Kongo. Kuna ani?
Elia Mpanzu, ni dhahiri shahiri kuna uadui unaendelea kufanyika.
Zairi Shairi.
Kuna uadui unaendelea kufanyika. Lakini sio jambo baya Elia Mpanzu kwenda kucheza timu nyingine isipokuwa Simba.
Sio.
Sio jambo baya Elia Mpanzu kwenda kucheza timu nyingine isipokuwa Simba. Yanga wanapushi sana kwa ajili ya kumpata Elia Mpanzu. Lakini Yanga tunaweza tukawauliza kwa nini msimu uliopita walisema Elia Mpanzu ni mbaya, kwa nini msimu huu wanapushi kumchukua? Ila niwapongeze sana klabu ya Yanga kwa kuendelea kupushi mchezaji ambaye Dosa alisema miongoni mwa winga bora ambao amepata bahati kuja kucheza ligi NBC, miongoni mwa winga bora ambao amepata bahati kuja kucheza Simba Sports Club, Elia Mpanzu. Kama dili litakamilika, ni dhahiri shahiri Dosa itakuwa anaongoza mkakati wa Yanga kwenda kusajili wachezaji wao.
Kama wewe unaiongoza klabu ya Yanga na scout ya Yanga kumsajili.
Ya, lazima nikiri hivyo.
Unakiri hivyo kwamba maskauti ya Yanga hawafanyi kazi, wewe ndio unawatafutia.
Ya, lazima niseme hivyo. Nimesema hivi, lazima nikiri hilo. Kwa sababu kila mchezaji ambaye nilimgusa akiwa Simba, Yanga wamekwenda kumbeba.
Na wengine wakishindwa.
Nimemgusa Mohamed Hussein Tshabalala, nikamgusa Clatous Chota Chama, niliwahi kumgusa Ibrahim Ajibu, lakini msimu uliopita nimemgusa Elia Mpanzu. Ni dhahiri shahiri kuna namna Dosa anachagiza usajili wa Yanga kukamilika ndani ya Jangwani.
Bwana Dosa, kwa namna ambavyo unatazama mazingira jinsi yalivyo kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba na sajili wanazozifanya, unaamini ya kwamba pengine usajili huu wanaofanya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa kama watani wako wanakwenda kufanikiwa kwa msimu wa mwaka 2025-26, lihali sajili zinazoendelea zinaonekana ni zile ambazo kocha mwenyewe alikuwa akizihitaji ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club?
Niwapongeze watani zangu na nimpongeze Mwalimu Fadlu wa Simba Sports Club. Niliwahi kusema na nitasema, miongoni mwa makocha ambao Tanzania tunajivunia basi ni mwalimu wa Simba.
Miongoni
Mwa makocha ambao tunajivunia kama Watanzania, tunajivunia kama ligi yetu, basi ni mwalimu wa Simba. Hajakuja kwa bahati mbaya ndani ya Simba, amekuja kwa uwezo na amekuja kimkakati. Amekuja kipindi ambacho Simba imesajili wachezaji 17 wapya, lakini amemaliza msimu akishika nafasi mbili, ya kwanza kwenye mashindano ya Afrika, lakini ya pili kwenye mashindano ya ndani, nikimaanisha ligi kuu ya NBC. Mwalimu ameumizwa na msimu uliopita wa Simba. Mwalimu ameamua kuvamia. Leo mwalimu wa Simba inawezekana, dipo chukua hii. Leo inawezekana ndo akawa mwalimu pekee kutoka ligi kuu ya NBC kwenda kusajili mchezaji kutoka Mamelodi Sundowns.
Ndio mchezaji unataka kwamba wewe ndio kocha bora ambaye anaenda kungatua wachezaji wenye gharama kubwa zaidi hapa Afrika.
Zamani sija kuwepo, lakini siamini kwenye kumbukumbu zangu kwamba kuna klabu yoyote ilishawahi kusajili mwamba kutoka Mamelodi Sundowns.
Okay. Kwa Simba inatisha.
Niwapongeze kwa namna moja ama nyingine kwa usajili wao, lakini pia niwapongeze kwa namna wanapokwenda kuongeza hadhi ya ligi kuu ya NBC. Ni dhahiri shahiri klabu inapochagua mchezaji kutoka kwenye ligi kuu tano, ligi ya kwanza ikiwa ni Misri, ligi ya pili ikiwa ni Esperance da Tunis, ligi ya tatu ikiwa ni Morocco na ligi ya nne ikiwa ni South Africa, basi ni dhahiri shairi hiyo timu imejipanga kufanya mapinduzi.
wewe unaamini anafanyika mapinduzi?
Mimi naamini msimu ujao Simba itakuwa bora zaidi ya hilo lilopita. Ninachokiamini, signing zao zinanifikirisha.
Ndio.
Ninachoamini, majina wanaoyaleta ni majina ambayo yametoka kushindana kwenye mashindano makubwa, wanakuja kuendeleza vita kwenye ligi kuu ya NBC.
Ndio maana naendelea kusema sisi kama Yanga tumesajili vizuri, lakini nikiri na nikubali msimu ujao ligi kuu ya NBC itakuwa miongoni mwa ligi kuu bora kwenye bara la Afrika. Ligi ambayo pengine tukapata surprise wa bingwa mpya kupitia mashindano ya ligi kuu NBC.
Kwa hiyo anamaanisha kwamba Yanga hana nafasi ya kuchukua tena.
Nimesema pengine, sikusema 100%. Nimesema pengine.
Uamini kabisa kama Yanga atakuwa bingwa?
Nimeona usajili wa Singida Black Stars, usajili mzuri, lakini mpaka kocha pia amesajili kocha mzuri.
Migoli Gamondi.
Nimekwenda Azam FC, nimeona namna ya signing zao, lakini Azam bado anaendelea kupambana kumbakisha Faisal Salum Feitoto, ingawa kuna timu bado inaendelea kushindikiza kwamba Faisal atakuwa ni wa kwao msimu unaokuja.
Kwa hiyo mwenyewe unaonaje hili dili la Faisal?
Dili liko wazi.
Liko wazi kwamba
Dili lipo wazi. Ishia hapo hapo kwamba, lakini lipo wazi.
dili kwamba
Ishia hapo hapo kwenye kwamba, lakini dili liko wazi.
hana nafasi tena kubakia ndani ya kikosi cha Azam.
Wewe ndio umesema, wewe ndio umesema. Ila ninachoamini, Azam wana timu nzuri, Yanga tuna timu nzuri, Simba wana timu nzuri, Singida wana timu nzuri.
Ibenge atafute mbadala wake.
Sababu kuu hizi zitakwenda kutoa ushindani wa dhati wa ligi kuu yetu. Na ndio maana kila ninapozungumza na waasa sana watu wanaosimamia mpira wetu wa miguu Tanzania, nikimaanisha bodi ya ligi, nikimaanisha na chama cha waamuzi, waendelee kwenda kutendea haki mpira wetu, waendelee kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu.
Ndio. Hautaki masuala ya treni tena.
Kuna timu zinanyongwa, kuna timu zinaibiwa. Nimetoka Tanga, nimezungumza na wanamangushi,
Coastal Union.
wameniambia nenda katusemee,
Semfuko kaibiwa.
tumejipanga vizuri na msimu ujao tunakwenda kutoa surprise kwenye ligi kuu ya NBC. Wana Coast hao.
Okay.
Sasa unajiuliza wana Coast wamesema hivi. Vipi kuhusu Singida Black Stars? Vipi kuhusu Tabora FC? Vipi kuhusu Azam FC? Vipi kuhusu Simba? Lakini vipi kuhusiana na bingwa mtetezi wa ligi kuu? Ndio maana nasema msimu ujao, ndugu zangu wanahabari, ligi itakuwa ni ngumu zaidi vile ambavyo tumefikiria.
Sasa wewe unaamini kwamba msimu ujao Yanga anaweza kutetea ubingwa?
Always duniani kote mtu anayopewa kipaumbele cha kuchukua ubingwa ni bingwa mtetezi. Lakini nikiri msimu ujao ligi ni ngumu. Nikiri quality ya timu, nikimaanisha signing, ndizo zitakwenda kuamua nani atakuwa bingwa wa NBC msimu ujao. Sisi kama Yanga tuna nafasi kupitia signing, lakini tusiwadharau wapinzani. Mpinzani hapaswi kudharauliwa. Mpinzani anapaswa kuchezewa kwa akili mno ili kumfikia na ili kumjua kiundani wake. Wana Simba wamesajili vizuri, wana Azam wamesajili vizuri, wana Singida wamesajili vizuri, ligi itakuwa bora msimu ujao.